Maguga. Mtazamaji, tunajua umekuwa na shauku kubwa ya kuweza kufahamu kinachoendelea katika vikao vya maamuzi ya mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Dodoma. Na mtazamaji, sasa moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Joyce Mwakalinga kutoka huko Dodoma ili kuweza kufahamu hatima ya maamuzi haya. Joyce Mwakalinga, karibu.
Naam. Na mtazamaji wa Star TV, basi kwa mkoani Dodoma kama ambavyo tumekujuza tangu asubuhi, ambapo macho na masikio ya Watanzania walio wengi wameelekeza hapa mkoani Dodoma juu ya kutaka kufahamu kile ambacho kinaendelea katika harakati hizi za kumpata mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tangu mchakato umeanza, naamini kwamba unafahamu unaelekea mwishoni kabisa hapo kesho, lakini asubuhi kama ambavyo nilikujuza ama katika taarifa yetu ya awali, ambapo asubuhi bado watu walikuwa na shauku ya kutaka kufahamu kile ambacho kinaendelea. Hata hivyo, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye alitoa hiyo taarifa na kueleza mawili matatu, lakini moja ni kwamba ile kamati ya usalama na maadili iliketi hapo majira ya asubuhi na kufanya kazi yake, lakini baadaye ilikuja kuketi kamati kuu ambayo ilikuwa inatarajiwa kumaliza shughuli yake hiyo majira ya saa 11 na kukabidhi kwa halmashauri kuu. Utaratibu huo ulivyokuwa umeelekezwa asubuhi umekuwa na mabadiliko kidogo kulingana na vitu vingi ambavyo vinaendelea na utaratibu wenyewe kutokana kwamba umekuwa na vitu vingi vingi. Hii ni kwa mujibu wa katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye kwa taarifa yake ambayo alikuwa ameitoa hapo asubuhi. Lakini kwa wakati huu basi ameweza kuelezea tofauti ama ameelezea kile ambacho kinaendelea, kwamba watu walikuwa wanatarajia angalau labda jioni hii wangeweza kujua zile tano bora ambazo zimeteuliwa, walikuwa wanategemea kwamba Watanzania wangeweza kuzipata jioni hii. Lakini kumekuwa na mabadiliko kwa maana ya kwamba kazi bado haijamalizika. Hii ni kwa mujibu wa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye. Kwa hivyo basi kamati kuu bado inaendelea na kazi hiyo na baadaye itatoa hayo majina, lakini kesho asubuhi majira ya saa 4 ndipo itakapoketi halmashauri kuu ya CCM na baadaye mchana ndipo mkutano mkuu utakapoanza. Hii ni taarifa ya hivi tu karibuni, lakini hapo baadaye basi utaweza kumuona mwenyewe Nape Nnauye wakati akizungumza. Lakini mbali na hayo, ulinzi bado umeimarishwa sana, kwa sababu ukipita katika baadhi ya maeneo yaliyo mengi askari wametanda, lakini wajumbe pia ambao wamekwisha, wengi wao tayari wamekwisha ingia. Wapo baadhi ambao wanaendelea kuingia, lakini tayari wamekwisha wasili hapa kwa wingi wao. Lakini mji wa Dodoma tayari umepambwa na ukijani, nikimaanisha kwamba bendera zimetawala kuanzia katika maeneo ama maeneo ambayo ni jirani na ofisi ama makao makuu ya CCM almaarufu White House, lakini pia katika jengo jipya ambalo linatarajiwa kesho kufanyika kwa mkutano mkuu, na kwenyewe pia ukijani huo umetawala. Hii yote ni kuonyesha ishara ya kwamba shughuli hiyo inaendelea hapa mkoani Dodoma. Shamra shamra bado, lakini ulinzi ni mkali sana, kwa sababu ukipita karibia katika kila kona hapa mkoani Dodoma kuna maaskari wametanda. Kwa hiyo yote ni kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama. Hali kadhalika pia wafanyabiashara wapo ambao wanaona kwamba ni neema, lakini wapo ambao wanaona kama vile ni vurugu, lakini wengi wao wanaona kwamba ni neema kwa sababu wanachukulia kwamba wanatumia nafasi, wanatumia fursa, kwa maana wajumbe kuwasili hapa, lakini watu wengi kwa ajili ya kuhudhuria, ya kukamilisha shughuli hii imekuwa ni neema kwao, kwa maana biashara zao basi zimekuwa ni nzuri kwa kiasi fulani. Hayo ni machache ambayo yapo hapa mkoani Dodoma, lakini kwa wakati huu hebu tupate kumsikia ye mwenyewe Nape Nnauye, katibu wa itikadi na uenezi, kwa taarifa yake ambayo ameitoa hivi karibuni. Hebu tupate kumsikia kwanza walau kwa sekunde mbili tatu, na baada ya hapo basi nitamaliza na wewe na kukuaga. Tupate kumsikia kwanza Nape Nnauye.
Fanyika mkutano mkuu. Mtu anza bana, hatujapata. Chongolo. Changamkeni basi.
Haya, wapo tayari.
Jamani tayari? Chongolo. Ongea pia na Kevin, no? Please. Tayari eh?
Kikao cha kamati kuu baada ya futari sasa kinarudi kuendelea, na kwa kuwa usiku umekwenda, wakati wote tutakaomaliza si rahisi kufanya kikao cha halmashauri kuu. Kwa hiyo kikao cha halmashauri kuu ya taifa kimepangwa kuwa kesho saa 4 asubuhi, na baada ya kikao hicho mkutano mkuu utafanyika kesho mchana. Nipo swali?
Kwa hiyo yale majina matano tutayafahamu mara baada ya kikao.
La swala la
Kikao kikiisha.
Kinatarajiwa kuisha saa ngapi?
Sijui.
Kilikuwa kimefikia kwenye hatua gani pengine?
Pia hilo siwezi kusema. Asanteni. Jamaa kama amerejea.
natosha.
Ambaye amezungumza muda mfupi uliopita na waandishi wa habari na kutoa taarifa hiyo. Kwa hivyo basi, wewe mtazamaji, najua bado una hamu kubwa sana, ama wewe Mtanzania una hamu kubwa sana ya kutaka kufahamu hiki ambacho kinaendelea na hatimaye uweze kuona ni nini hasa ambacho kimetokea. Kwa hayo machache, endelea kufuatilia Star TV ili uweze kufahamu juu ya kila hatua ambayo itakuwa imefikiwa. Lakini kamati kuu bado inaendelea na mkutano wake, lakini hapo kesho majira ya asubuhi pia utaweza kupata taarifa juu ya nini ambacho kimetokea. Kutoka mkoani Dodoma, anaitwa Joyce Mwakalinga.